Karibu Agricom. Mimi ni VN. Leo ni mwendelezo wa shughuli tulioianza chache hapo nyuma. Sasa leo nakuletea kipindi maalumu kwa wafanyakazi wa Agricom, watatueleza wao baada ya training hii kumalizika, nini hasa wao wanataka kuiambia jamii, nini hasa wanataka kuwaambia vijana waliobaki kwenye vijiji vyao na kuto kuishughulikia hii fursa. Fursa hii ilikuwa inawalenga vijana. Niko na wafanyakazi wa Agricom hapa, sasa njoo wasikie mwenyewe. Niko na Margaret Wagwene, ni mhandisi wa kilimo kutoka Agricom. Sasa atatueleza nini anakifanya ndugu Margaret, yupo hapa Agricom kwa muda gani na mpaka sasa ana kipi cha kutuambia. Wewe kijana uliopo nyumbani, wewe kijana uliopo kijijini, umeikosa hii fursa. Margaret atatueleza ni nini umekosa hasa. Margaret, karibu.
Asante. Mimi niko Agricom nina miezi 5 sasa. Niliingia kama mfanyakazi mpya ambaye sikuwa na ujuzi katika upande wa practical, lakini kwa sasa kwa muda ambao nimekaa Agricom nimeshajifunza na nimekuwa engineer kamili. Wewe ambaye uko nje hujafanikiwa kuingia hapa, na kukaribisha utembelee, hata kama sio mtu wa kununua, lakini unahitaji elimu kuhusiana na vifaa vya kilimo, ninakukaribisha uje hapa, utajifunza kuhusiana na vifaa tunavyoviuza, lakini pia ujuzi ambao tunaupata kama mainjinia tunaweza tukakupatia.
Asante. Ujuzi wanaoupata kama mainjinia wanaweza wakakupatia. Sasa twende tujiulize, wana ujuzi gani wanaweza wakatupatia? Je, imeletwa mashine kijijini kwako, unaweza ukaitumia? Wao watatuambia mashine hizi zinatumikaje. Hapa nipo Margaret engineer.
Mashine tulizokuwa nazo zipo za aina tofauti tofauti. Tuna mashine ambazo ni kwa ajili ya kuvunia mpunga, kupiga, lakini pia tuna mashine kwa ajili ya kufungia majani, tuna majembe kwa ajili ya uandaaji wa shamba, tuna mashine kwa ajili ya kupigia mpunga tu lakini sio kuvuna. Tuna mashine pia kwa ajili ya kupigia alizeti, choroko na vingine vingi. Tuna tractors. Karibuni.
Asante. Hapa tumeona pana mashine nyingi sana. Sasa kama unataka Margaret atuambie moja moja inafanyaje kazi, njoo wewe na mimi tuweze kuna nini. Lakini kuna swala lingine ambalo tunahitaji kujua kutoka kwa engineer Margaret.
Kwenye kuelezea atapata tabu.
Unaweza ukatuambia kijana aliyetoka kijijini amekuja kufanya mafunzo hapa, kijana aliyetoka mkoa mwingine amekuja kufanya mafunzo hapa, atakaporudi kijijini, hii itakuwa asset ya namna gani?
Kiukweli, kulingana na mafunzo ambayo tunayapata na tunaendelea kuyapata kila leo, tunajifunza kuhusiana na mambo ya ufundi, tunajifunza matumizi sahihi ya vifaa vya kilimo, lakini pia tunajifunza pia ujasiriamali kwa ujumla, kwamba unaweza ukanunua mashine wewe ukawa sio mkulima, lakini ukawa unaitumia kama kitega uchumi kwako. Kwa hiyo tunakuambia wewe ambaye uko nje, ambaye hujafanikiwa kuipata fursa hii, ambaye uko mkoani mbali, karibu ututembelee ili uweze kuona jinsi gani mashine inaweza ikatumika kama kitega uchumi, lakini pia inaweza ikatumika kama kifaa chako wewe kwa ajili ya kilimo.
Asante. Sasa ndugu mwekezaji kwenye sekta ya kilimo, wewe unaweza ukaja ukanunua vifaa vyetu tulivyo navyo hapa Agricom, alafu ukiona unapata changamoto, njoo Agricom utapata watu wa kukusaidia kwenye matumizi ya vifaa vyako.
Odi Agricom. Kwa jina ninaitwa Magaruda kutoka kampuni ya AGRICOM Africa. Agricom ni kampuni inayojishughulisha na uuzaji wa vipuri pamoja na trekta. Mbele yenu tumekuja katika mafunzo ya uelewa juu ya utumiaji wa vifaa vya kilimo, hususani trekta aina ya Swaraj. Katika upande wa trekta za Swaraj tuna trekta za aina nne. Tuna trekta 744 na tuna trekta 855, lakini pia tuna trekta 960 horsepower, lakini pia tuna trekta 963 ambao sawa na horsepower 65.
Kwa jina naitwa Maria Goreti Shilima, ni mmoja kati ya wanafunzi tuliokuwepo katika treni hii ambayo imefanyika hapa Melela ya mafunzo kuhusu Swaraj. Treni hii imefanyika ndani ya wiki 2. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii na tunashukuru pia kampuni letu Kwa ajili ya nafasi hii. Tumeweza kujifunza na kujua kampuni ya Swaraj ilianzishwa mwaka 1974 ikiwa na dhumuni la kutengeneza matrekta ambayo yatakuwa yanapatikana kwa bei ya kawaida kwa mkulima hali ya chini.